Wazima. Hata wakati alienda huko kumtafuta kufuatilia mtu Janet alimuona mtoto wa Mackenzie. Wa ule bibi mwingine ambaye alikufa. Mtu afadhali tayari yani asisikize wahubiri kusema ule ukweli. Asikize moyo wake fenye unamwambia.
Na wewe mwenyewe umeanza kwenda ushirika wote ama bado unasikiza moyo wako?
Mimi bado. Niko kwa nyumba.
Umeona unaweza
Hata nikifikiria, hata kuna watu wananishauri niende kanisani, lakini sasa nikifikiria hivi, mimi hata wanasema afadhali kama huyo Yesu, si Yesu yeye anatujua tayari, afadhali tumeombea kwa nyumba. Yesu anasikia. Yesu lazima uende ukashirikiane na watu. Sasa kwa mfano sasa hivi mwenyewe hata wanajiuliza kama ilikuwa tunaambiwa madawa, si mpango wa Yesu, hospitali, nini ni shule, na sasa watoto wangu wanaenda shule. Sasa mimi hata nitaenda kanisa gani? Mimi hata afadhali venye niko huku, maanake kule hata ni stress tupu.
Ulikuwa umekonda.
Nilikuwa nimekonda vibaya.
Yaseme mwenyewe hata nashangaa. Si tumeona miili yenye imetoka huko, sijaona mtu.
Hata watu wenye wanaokolewa.
Lakini wale wamekonda sana. Wale ningekuja vile, sikuwa nimekonda, nilikuwa nimekonda lakini si sana vile, lakini kukondeshwa kwa kufata maji mbali, kutembea muda mrefu, lakini chakula nilikuwa nikikula. Ana bidii mzee wa wenyewe.
Na hata ulikuwa usikii vibaya, labda yani kwamba tuko huku hizi ndovu, wanyama, nyoka.
Na watu wote nimewaona hawana nywele. Walinyolewa ama ni dini ama ni nini?
Walinyoa.
Unanyolewa kwa lazima.